Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nisaidie tena kumwambia jirani, jirani, huwa sikai na watu wasiosema amen ibadani. Yohana Mtakatifu sura ya 9 ule mstari wa kwanza na kuendelea tulisomewa. Yohana 9 inasema, Yohana 9, Yohana Mtakatifu sura ya 9 ule mstari wa kwanza na kuendelea, neno la Mungu linasema hivi: Hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka. Imenipasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Basi jirani zake na wale waliomwona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, je, huyu si yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye. Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope, akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona. Wakamwambia, yuko wapi huyo? Akasema, mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno la Bwana. Yesu amemaliza huduma mojawapo ambayo ilikuwa na changamoto. Huduma aliyomaliza kuifanya ilimpelekea Wayahudi kumkasirikia mpaka kukosakoswa, kupondwa mawe. Huyo Yesu, bila kuacha, bila kukata tamaa, bila kujali yatakayompata, aliendelea akiwa na safari na wanafunzi wake, akiendelea kuzunguka mjini na vijijini, wanakutana na kipofu. Biblia inasema huyu kipofu, upofu wake haukutokea baada ya kuzaliwa. Kuna upofu ambao mtu anaweza mwagiwe tindikali, anaweza achomwe mti au vyuma au chochote kinaweza kutokea, au kwa namna yoyote mtu huyu anaweza ajikute ni kipofu. Huyu hakuwa wa namna hiyo. Yeye alizaliwa akiwa kipofu. Walipomuona wanafunzi wake, wanafunzi wakamuuliza wakisema, Mwalimu au Rabi, ni nani, ni yupi aliyetenda dhambi? Aha. Mtu huyu au wazazi wake? Swali hili kwa nini liletwe na hawa wanafunzi? Iliaminiwa, ilichukulika kwamba katika utendaji kazi wa Mungu na katika kupewa amri 10 za Mungu na utaratibu wa namna ambavyo Wayahudi waliishi, kulikuwa na taratibu huko nyingi walizowekewa, lakini mojawapo ya vitu ambavyo walivijua ni kwamba watu kuonekana kuwa vipofu Wengi au maisha yao ilikuwa ni kwamba ni matokeo ya dhambi. Sasa kilichofanyika, wao ndani ya nafsi zao, ndani ya mioyo yao walikuwa na haya maswali. Inawezekana hata walikuwa wamekwisha kuconclude kutokana na mila na desturi zao ya kwamba acha tumtege tu kwa swali huyu mwalimu, lakini ukweli tunajua watu wa namna hii kuna mmoja ametenda dhambi, aidha wazazi au yeye mwenyewe, lakini acha tujiaminishe tu kwa kumsikia mwalimu, lakini tunachokijua ni hivi. Mwalimu alipoulizwa, wakitarajia aseme wazazi walinikosea wakaenda kwa miungu mingine nikakasirika, mtoto alipoingia tumboni anatengenezwa huko huko, nilikamata macho yake nikamtoa akiwa hivi. Walidhani jibu litakuwa hivyo, au huyu ndugu alinitenda dhambi nikamwadhibu. Jibu likawa tofauti kabisa. Jibu linasema hivi, Yesu akajibu, huyu yani kipofu hakutenda dhambi wala wazazi wake. Then what? Bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Mazingira ya utumishi wa Yesu, anakutana na swali ambalo lilikuwa na mtego, lakini Yesu alijua nini hawa wanafunzi wanatokea katika mazingira yapi, wanatumika katika mazingira gani. Na kwa hivyo Yesu alipojibu alizungumza kitu akasema ya kwamba upofu wa huyu mtu sio kazi ya dhambi, sio matokeo ya dhambi, isipokuwa serikali ya mbinguni iliamua, ilikusudia ya kwamba huyu mtu aje hivyo, na anapokuja hivyo wengine wanaweza wakafanya tafasiri walizo nazo. Kwa lugha ya kishauri au kisaikolojia kuna neno wanasema labeling, kwamba unaweza ukamuona mtu anafanya kitu fulani, yani wewe counselor ukaconclude tayari huyu ana ugonjwa fulani, ana disorder fulani, kumbe sio. Hata hauja analyze, haujafanya utafiti huko ndani mpaka ukaja ukagundua kwamba kweli mtu huyu ana shida hii. Na Wakristo wengi leo tuna ugonjwa unaoitwa wa kuhukumu wengine, wa kulebo wengine, kwamba huyu mtu ana shida hii, kumbe hata hauelewi nini kinachoendelea. Kuna watu tumeona familia zinayumba na tunasema wametenda dhambi. Kuna watu tunaona biashara zao haziendi vizuri, tunasema wametenda dhambi. Kuna watu tunaona wanapata ajali, tunasema wametenda dhambi. Acha nikwambie, huyu kipofu alizaliwa akiwa kipofu, na si kwamba wazazi au yeye walitenda dhambi, isipokuwa mbingu zitukuzwe kwa kazi yake. Tunamfahamu pasta mmoja anaitwa Nick. Hana mikono na miguu yake kuna tuvidole tuwili tu, but he preaches the gospel. Ana familia, si ndio? Kazi zingine zote, mnajua msemo wa Tanzania yetu, kazi iendelee. Ni mwanadamu kama wanadamu wengine, anazunguka dunia hii, amezunguka zaidi hata ya wewe na mimi, ameizungukia. Na tena zaidi ya yote, kuna mahali akifika watu wanaanza kumhurumia. Yeye akifika anaanza kumtukuza Mungu kwamba Mungu alinitoa tumboni mwa mama yangu nikiwa hivi, namtukuza, na anasema kuna kitu Mungu ameweka ndani yake. Hebu sikia, kuna mazingira ambayo tunafika mahali ni kweli Tunaweza tukawahurumia watu na tunawahurumia watu ambao wana mapungufu fulani, lakini jifunze kumtukuza Mungu katika mazingira ya namna hiyo. Wako wengine kweli ni matokeo ya dhambi. Usidhani wao kuuliza walikuwa wajinga, walijua kuna matokeo ya dhambi ya maisha tunayoishi. Hebu sikia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema hivi, Yesu alipomaliza tu kujibu jambo hili, kuzungumza neno hili, alipomaliza kuambia, akasema neno lifuatalo: imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliye, imetupasa. Akawaweka na wanafunzi huko ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye. Ile yeye herufi ya kwanza ni capital letter, ikimaanisha Mungu Baba aliyenipeleka. Maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Mstari wa 5, hapo ndipo ujumbe wetu unatoka. Inasema, muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Bwana asifiwe. Kumbe Yesu mbele yake kuna kipofu na ameulizwa swali, na huyu kipofu bado ni kipofu, ila anatoa maelezo ambayo watu hawa wanatakiwa wa connect kwamba mnaona kipofu na ana shida, ulimwengu pia una shida the same ya upofu kwa sababu hauna nuru. Yesu akajitambulisha akasema, mimi ndiye nuru. Baada ya kusema hayo, ili akonekti upofu na yeye akiwa amesimama hapa katikati na kuionyesha dunia inatakiwa iweje, akatema mate, akamsogelea yule kipofu. Alipomsogelea akampaka tope, alimpaka mate, akafanya tope kwa yale mate, yani mate na mchanga vikafanyika kuwa tope, na akampaka usoni. Alipompaka, hebu tuwaulize watu wa media wangekuwepo wakati huo, yani Yesu akiwa anafanya tendo hili ingekuwa habari za mjini. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akapaka uso wa huyu ndugu tope, akamwambia nenda kule Siloamu ukanawe. Alipokwenda, aliponawa, anafunguliwa macho yake. Swala hapa, tusianze ministry ya kuponya vipofu. Swala sio kwamba tuanze huduma hapa CCT, vipofu wote waleteni wa Dar es Salaam na Tanzania. Swala analolileta hapa la kithiolojia ni kwamba unapomuona huyu kipofu na Yesu anasimama katikati anazungumza, yeye ni nuru, anatuonyesha dunia ya kwamba bila huyu Yesu ambaye ni nuru aliyetumwa, bado tuko katika giza. Yesu anaitwa ni nuru, tena yeye ni nuru ya ulimwengu wote, na sio ulimwengu wote. Ukikubali hata wewe, anakuwa nuru kwako. Mtu aliye gizani hawezi akajua anapokanyaga, hawezi akaelewa mwelekeo asipoelekezwa. Biblia inasema, kwa maana wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hiyo dhambi inatufanya kuwa vipofu wa rohoni, inatufanya tusione, inatufanya tusitende mapenzi ya Mungu. Katika Isaya tuliyosomewa, Isaya 60, Isaya 60 ule mstari wa 18 na 19, kuna kitu mahali pale tunaambiwa. Isaya 60 18 hadi 20 nasema, jeuri haitasikiwa tena katika nchi yako. Ukiwa na uharibifu hazitakuwa mipakani mwako, bali utaziita kuta zako wokovu na malango yako sifa. Jua halitakuwa nuru yako tena wakati wa mchana, wala mwezi hautakupa nuru kwa mwangaza wake, bali Bwana atakuwa nuru ya milele kwako, na Mungu wako atakuwa utukufu wako. Jua lako halitashuka tena, wala mwezi wako hautajitenga, kwa kuwa Bwana mwenyewe atakuwa nuru yako ya milele, na siku za kuomboleza kwako zitakoma. Bwana Yesu asifiwe. Israeli walipomtenda Mungu dhambi, aliachilia vitu vingi. Angeweza kuachilia magonjwa, angeweza kuachilia nzige, angeweza kuachilia majeshi kutoka nchi zingine au mataifa mengine wasiomjua Mungu, wangekuja kuwapiga na kuwachukua mateka. Wangeachwa na hofu, wangeishi kwa stresi, wangekuwa ni watu ambao wanaona kuta zao si kitu, kwa sababu usalama hauko tena. Hebu sikia, lakini tofauti na hiyo, kuna manabii walioinuka na kuwadanganya na kuwasemesha mambo ya uongo. Kwa hivyo Israeli hawakuwa salama. Kwenye kumsikia Mungu wangeibuka watu wa kuwadanganya. Kwenye usalama mataifa yaliwaonea. Hawa watu hawakuwa na tumaini. Walizungukwa na watu wenye jeuri, walizungukwa na watu ambao wenye kujidai. Sijui kama ulishawahi kukutana na watu wenye kujidai. Hongera, haujakutana nao. Mimi nimekutana nao. Haujawahi kukutana na watu wenye kujidai? Yaani mtu anajidai na pesa, mtu anajidai na elimu, mtu anajidai sijui na nini. Yaani mwingine mpaka unadhani wasomi wenzake ni kama vile ndo kilanja wao. Haleluya wasomi. Haleluya wasomi wenzangu. Haleluya matajiri wenzangu. Mnaniangaliaje sasa? Bwana asifiwe. Hebu sikia, Israeli walizungukwa na watu ambao ni jeuri. Sasa inafika mahali Isaya anasema mmeonewa vya kutosha, mmedharauliwa vya kutosha, mmefanyiwa jeuri vya kutosha. There are times zinakuja, mwana wa Adam, Mungu aliye hai, Yahwe atasimama. Ule ukuta ambao mnaona hautatosha, huo ukuta hamtauita tena wokovu, bali Bwana mwenyewe atakuwa nuru ya milele kwako. Bwana asifiwe. Maombi yangu ifike mahali, kuna mahali ambapo umetikisika, kuna mahali ambapo unajiuliza, mbona sielewi kesho, mbona sielewi maisha yangu, mbona sielewi kitakachotokea. Una wasiwasi na maisha yako. Ninalo tangazo litokalo kwenye Biblia linasema Bwana atakuwa nuru yako ya milele. Na kwa hivyo wale wajifanyao jeuri, jeuri yao itakomeshwa, jeuri yao itanyamazishwa, jua halitakuwa la kutegemewa tena, lakini Bwana mwenyewe atakuwa nuru yako ya milele. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Acha nikwambie, mtu anapopita katika changamoto, mbele yake ni giza. Mtu anapopita katika magumu, kuna giza mbele yake. Kama unataka kuamini nami, twende tumuulize Mheshimiwa Daudi. Zaburi 27. Tumeisoma Zaburi 27. Anaanza kwa kusema, huyu Mheshimiwa Daudi anasema ya kwamba Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni mhofu nani? Bwana Yesu asifiwe. Daudi hakuzungumza akiwa chumbani kwake.
Daudi alizungumza akiwa anakabiliwa na maadui, na hawa maadui katika kuwatazama kama kiongozi alikuwa ameingiwa na hofu fulani, lakini akajitia nguvu katika Bwana, akasema ninyi maadui pamoja na askari wangu tunaye Mungu. Ndiyo maana Daudi anasema Bwana ni nuru yangu, mahali ambapo giza lilinikamata likafunga ufahamu wangu, likafunga macho yangu nisione ukuu na wema wa Bwana. Sikia ninyi maadui, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Ulishawahi kuzungukwa na magumu halafu ukaimba wimbo huu, ukakiri maneno haya: nyinyi magonjwa mlioko nyumbani kwangu, ninyi maadui mnaonionea wivu kwenye biashara yangu, wewe adui unayevamia ndoa yangu, wewe GPA ambaye haueleweki, badala ya kupanda wewe unashuka. Sikia, unapokuwa kwenye changamoto ni kama akili huwa inafungwa tusimuone Mungu, na hofu ndiyo inakuwa chakula chetu. Daudi akasema no, sitakaa kwenye eneo hilo. Akasema nitamtumaini Bwana, maana ni nuru yangu na wokovu wangu. Akasema nimwogope nani? Kulikuwa na utitiri wa maaskari wanasikika, wanakuja jeshi. Daudi akasema sitamwogopa mtu, sitaogopa chochote. Akasema Bwana ni ngome ya uzima wangu, sitamhofu mtu yeyote. Haleluya. Uniruhusu kuleta jambo hili kwako. Naweza nikuache na jambo moja au mawili siku ya leo, lakini nataka kusema hivi. Tunapozungumza kuwa Yesu ni nuru, ni kwamba liko jambo ambalo linapendekezwa kwetu. I just want to suggest something here. Na hiki kitu ni hiki hapa. Katika habari ya Yohana Mtakatifu 9 kuna kitu tunaona kwamba Yesu, katika Yesu, kama unaandika, katika Yesu kuna uweza wa kipekee. Katika Yesu huyu aliye nuru uko uweza wa kipekee. Huu uweza wa kipekee, hawa watu waliishi na huyu kipofu miaka yote, wanakaa naye, wanaombaomba pamoja, lakini mambo yalipotokea, Yesu anatembelea maeneo haya, Biblia inasema yeye Yesu hakuweka mikono kwa huyu kipofu akamwambia upate kuona, ingawaje sehemu nyingine alifanya hivyo. Mungu alijifunua kitofauti tofauti. Yesu alifanya miujiza isiyo ya kukariri, sawa sawa, mavumbi au katika ardhi, akachanganya mate na ardhi ya udongo yakawa matope, akampaka. Kuna mambo hapa ya kuangalia, ni kwamba Yesu hafanyi mambo kama alivyofanya jana na leo afanye vile, lakini kitu cha kipekee ambacho tunatakiwa kukijua, katika Yesu kuna uweza wa kipekee. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sielewi ni wangapi mko hapa mnamwamini huyu Mungu wa mbinguni, lakini nataka kusema Yesu anapoingia katikati ya mtu anaondoa lile giza kwa nguvu yake ya kipekee ambayo hatuioni kwenye makanisa, hatuioni kwa watumishi wa Mungu, inatoka kwake yeye mwenyewe. Nataka kukushawishi, hebu mwamini huyu Mungu ambaye ana nguvu ya kipekee. Najua kuna jambo ambalo unapitia, Hata haujazungumza na majirani zako, hata haujazungumza na ukoo wako, hata haujazungumza na koligi wenzako unaofanya nao hapa chuo kikuu au huko kwingine, wafanyabiashara wenzako, wanandoa wenzako, haujazungumza. Jambo hilo linaonekana kuleta sintofahamu. Kesho yako haujui, ni kama ni jambo ambalo unaona ni aibu. Lakini acha nikwambie, katika Yesu kuna uweza wa kipekee. Kwa nini nazungumza katika Yesu kuna uweza wa kipekee? Kwa sababu tuna mayesu wengi leo. Sawa sawa? Si hata kule kwetu Kenya kuna Yesu yule ameogopa kupelekwa msalabani, akajisalimisha kwa polisi. Mtu mmoja akawa anasema sasa polisi wanatakiwa wakimbilie msaada kwake, yeye ndo anaenda kukimbilia kwao. Sasa Yesu wa namna gani? Lakini hata Tanzania hii tunao wengi. Wengine tunavaa kanzu kama hizi, tumekuwa kama mayesu. Wengine wapo manabii, mitume, wa maaskofu, sijui watu gani, wamefanyika kuwa kama miungu. Lakini katika Yesu Mnazareti aliyewambwa msalabani, ule msalaba wa katikati, pembeni kuna jambo mti ambao uweza wa na magonjwa ambayo umeendelea kuteseka nayo, umeenda hospitali hata hawaelewi watibu wapi, wafanye nini, madaktari wanakuangalia. Halo, Bwana asifiwe. Yesu ana uweza wa kipekee na hata haukaririwi namna ya kutenda kazi. Siku kama 10 zimepita, nilikuwa Mwanza. Sikuwa nimeenda kwa huduma, ila nikapita tu mahali niwasalimie. Nikajikuta nafanya huduma kwa mama wa familia na familia wakiwa mahali pale. Nilipomaliza kuomba kama dakika 40 hivi, nilikuwa nimefanya huduma huku nimechoka, nikasema hizo siku kadhaa nitapumzika huko. Sasa nikasema tu nipite niwasalimie, mambo yakatokea. Bwana asifiwe. Nimefanya huduma ile namaliza na waaga, nikasindikizwa na watu kadhaa pale nje. Wakati tunaagana, nikashikana mikono na watu wawili kwamba kwaherini, Mungu awabariki. Na wa mwisho hata sikuomba naye, tuliomba tu na wengine, lakini yule wa mwisho kushikana naye mkono alikuwa ni dada mmoja, alikuwa hapo nyumbani, dada wa mama wa familia. Tunamshangilia Mungu kwa matendo makuu aliyofanya kwa mama. Nikarudi nyumbani, nimefika nikasikia simu. Halo, umefika vizuri mtumishi wa Mungu? Ndio. Oh, ninamshukuru Mungu, naendelea. Lakini kuna kitu nataka kukwambia. Kuna muujiza. Aha. Bwana asifiwe. Ungekuwa wewe, si hata kama ulikuwa unakula ungeacha kwanza usikilize. Haleluya. Yule mtu akasema, wakati unatuaga tuliposhikana mkono na wewe, ukamshika mkono, mkashikana mikono na yule mwingine, yule dada alikuwa na tatizo la sikio la muda mrefu. Alikuwa sikio la kushoto lilikuwa halisikii. Kwa hivyo ile kushikana mkono tunaagana, mimi sikumwombea, lakini ile kushikana mkono kulikuwa na nguvu ya kipekee ambayo Mungu aliipitisha ndani yangu bila mimi kujua. Yule mtu sikio lake likafunguka saa ile ile, hakuzungumza, akamwambia baadaye, akamwambia dada, sikiliza, Saa hizi ninasikia vizuri. Wakashangaa, wakashangaa. Hebu sikia, kuna miujiza watu wengine tumekaririshwa kwamba Mungu lazima uende kanisani uangalie mahali fulani, hapo ndipo Mungu anashuka. Nyumbani kwako Mungu hawezi kushuka. Eti kwa mzee wa kanisa Mungu hawezi kushuka, mpaka kwa mchungaji. Hiyo ni theolojia ya utapeli. Ni kwamba Mungu anatumia mtu yeyote aliyekubali Mungu kuwa nuru yake. Sasa shida yako, kuna namna ulivyokariri. Hebu sikia, nguvu ya Mungu iko katika huyu Yesu ambaye tunamhubiri. Alimfanyia jambo la kipekee huyu baba aliyekuwa kipofu. Hebu sikia, mtu wa Mungu, hata leo anaendelea kutenda. Zaidi ya yote, naomba unisikilize tena. Bwana asifiwe. Naomba unisikilize tena. Hatutaangalia muujiza wa kufunguliwa kwa macho huyu ndugu picha. Yaani Yesu alikuwa, hii alitumia kama huku. Alitumia dunia isikie ya kwamba kuna kitu kinatendeka, lakini ujumbe wake zaidi hauko kwenye kuponya kipofu macho yakaona haya ya nyama. Alitamani watu wajue kuna ugonjwa wa upofu wa rohoni, na anasema mimi ndiye nuru. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo usikimbilie kujikita kwenye miujiza, watu wanapona, watu wanaanguka, sijui watu wanatembea, wanapita kwenye maji. Sijui na sisi tuyalete, tutayaweka wapi? Maji mnapita mnaingilia wapi? Tukifanya hivyo tutakuwa tumefilisika. Haleluya, haleluya. Swali langu ni hili: unapokuwa unamwabudu Mungu, mahusiano yako na Mungu yakoje? Je, bado ni kipofu ambaye Mungu anahitaji aingie huko ndani aweze kukufungua uweze kuona? Ukweli ni kwamba kipofu alipofunguliwa akaanza kuona, alikuwa na ngoja kuomba, alikuwa naelekezwa. Saa hii hahitaji msaada wowote, kwa sababu nuru ilikuwa imeingia ndani yake, ambaye ni Yesu. Acha nikwambie, kuna watu tuko nao makanisani bado ni vipofu, ndo maana wanabebwa, hawawezi kutembea wao wenyewe, hawawezi kutafasiri mambo wao wenyewe, wanashangaa na kuumizwa katika mambo ya rohoni kwa sababu giza limewakamata. Yesu anasema hamtakiwi kuendelea kuwa katika giza tena, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini katika Yohana 12 ule mstari wa 44 hadi 46, Yesu anasema mtu anayeniamini mimi anamwamini Mungu aliyenituma, na mtu anayeniona mimi anamuona yeye aliyenituma. Nimekuja kama nuru ulimwenguni ili kila mtu anayeniamini asibaki gizani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu amekuja kama nuru. Ninapomaliza niseme jambo hili. Huu uweza wa kipekee katika Yesu Kristo umefichwa ndani yake, na unfortunately watu wengi hawajajua uweza uliomo katika Yesu. Ndiyo maana kuna watu wanaweza waka reason mambo kwa kutumia tu elimu aliyonayo, career aliyonayo, uzoefu alionao.
Na hata watu wengine wanafika mahali kudharau mambo ya rohoni kwa sababu ya ujinga wa mambo ya rohoni. Biblia inasema mpumbavu anasema moyoni mwake hakuna Mungu, lakini Biblia inasema amewaficha wenye elimu za kidunia. Ndiyo maana sikia, kuna mahali mtu darasa la 7 anaweza awe na kipawa ambacho wewe mwenye PhD, wewe mwenye masters, wewe tajiri usiweze kuwa nacho hicho, lakini Mungu amejifunua kwa huyu mtu. Wako watu wengi wanatembea katika giza ambalo adui ameikamata dunia. Ameikamata dunia katika mambo mengi. Philosophy tunazozimeza leo zinatusababishia hata tu question mambo ya maombi. Maombi, maombi, mikutano kila siku, sijui ni kitu gani. Anayezungumza ni kwa sababu tu ana mshahara fulani, lakini hebu sikia, ukikamatwa mahali hapo ndipo utajua kuna kumtafuta Mungu. Wengine wanasumbua na kapesa, wanasumbua na kaelimu. Acha nikwambie, upofu hauangalii wewe ni mtu wa namna gani, bali wanyenyekevu ni wale waliofika mahali wakasema Bwana ni Bwana wangu. Komando Daudi akasema pamoja na ukomando, Bwana Yahwe ni Bwana wangu. Tena alikuwa ni mtu hodari, alikuwa na mamlaka, akasema Bwana ni Bwana wangu. Wewe ni nani ambaye mambo ya rohoni kazi yako ni kusema ni upuuzi? Kuwa hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni kwa neema. Hebu nisikie. Hebu nisikie. Usifike mahali ukaanza kujustify kuwepo kwako ukasema ni halali yangu. Ndio ulifight, ulisoma, lakini sikia, asingelikuwa Bwana. Oh, nisikie vizuri. Bwana asifiwe. Hapa ninazungumza kitu unyenyekevu. Haleluya. Haleluya. Alipofunguliwa huyu bwana, wakamuuliza umeponywa namna gani? Akasema alinipaka tu matope akaniambia nenda kaoshe. Acha nikwambie, vitu unavyovidharau, hebu fikiria, mate na udongo vinawekwa usoni. Ingekuwa labda kwa Naamani na yeye tumuulize, unaambiwa nenda kaoge kwenye mto kajichovye. Yaani mtu na nyota zake anaambiwa tu hivyo na mtumishi wa Mungu. Kuna watu wengine hata anasikia anaambiwa anaitwa na mchungaji au kuna ujumbe kutoka kwa mtumishi wa Mungu. By the way, mchungaji ni nani? Si ni sisi tunamleta. Unakuta mtu ana kiburi cha ajabu cha uzima. Nisikie mtu wa Mungu, you better humble yourself before the Lord. Nyenyekea. Baraka za fedha alizokupatia Mungu, nyenyekea nazo. Bwana asifiwe. Baraka za elimu alizokupa, baraka za watoto, baraka za kila kitu, tunyenyekeeni, maana tumeitwa nuru ambayo ni Yesu Kristo. Watu hawa walinyenyekea, walifanyiwa. Leo nakwambia kuna kitu unaweza uambiwe ufanye, ni kama vile kinadhalilisha status yako, lakini hapo ndipo Mungu anapenya, hapo ndipo Mungu anakwambia fanya hivi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Swala sio kuombewa tu. Kuna wakati mwingine tunakwambia mtolee Mungu, njoo mtolee. Usidhani wachungaji huwa tunaamka tumepanga leo nikachukue pesa kwa huyu, nikachukue. There are times Mungu anapokusemesha, anapotuambia michango kama maendeleo, kuna vitu huko, jengo kama hilo bado mpaka leo linahitaji pesa, ila kwa macho yako ukiliona, hata ofisi yangu by the way iko huko, sawa sawa. Lakini ukifika huko ndani, si kwamba jengo hilo asilimia zote limekamilika, bado tunahitaji. Na mtu mwingine akisikia michango, zote hizo tumeshatoa billions of money. Nenda basi, njoo usikilize, hizi pesa mmezitumiaje na hizi na hizi. Jamani, kuna kamati ya fedha hapa? Mko? Wewe ndo mwenyekiti. Bwana asifiwe. Ukimuuliza Atakwambia bado kuna mamilioni tunahitaji. Lakini kumbe kwenye eneo hilo la utoaji linaweza kuwa mlango wa Mungu kukutana na changamoto za familia yako. Eneo la utoaji linaweza kuwa mlango wa chuo kikuu kukiponya biashara zako na vitu vingine mbalimbali. Tunatakiwa kwenda kuhubiri Injili na wapi na kila mahali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu kuwa nuru sio eneo la matope peke yake, anakuja kwa namna ya tofauti. Ninapomaliza nataka kukuuliza, mahusiano yako na Mungu yakoje? Je, huyu Mungu ni nuru kwako? Huyu Yesu ni nuru kwako? Hebu sikia. Hebu sikia. Nimesema juu ya safari ya Mwanza nikiwa huko, kuna vitu huwa ni siri, hatuwezi tukavisema public, lakini kuna mahali nikasikia familia, baba wa familia amelazimisha familia yote iende kwa mganga wa kienyeji, na ni Wakristo. Haya manguo huwa yanaficha vitu, haya manguo, yani hizo nguo ulizovaa sawa sawa, huwa zinaficha vitu. Mimi sijasema, ila nimesikia huku. Mmesema nini? Hirizi zinakuwa huko, wengine soksi zilizopelekwa kwenye matambiko, wengine viatu, kuna vitu vinawekewa huko ndani, utaona mtu yuko smart, wengine miwani. Mnaniangalia, mna miwani? Hebu simama tuombe.